Dodoma ina quality ndogo sana kwa Young Africans, huo ndio uhalisia, na sio Dodoma peke yake. Unajua Young Africans faida namba moja ambayo kuwa nayo, management inajua nini inafanya, inaweza ikakosea mahali na inajua wapi imekosea na itibu tatizo. Ni tofauti na management zote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu kwamba Young Africans walimwacha mtoto achezee wembe, alipochezea wakaingiza mashine, lakini hata kabla hajaingiza mashine Yanga haikuonekana kupotea. Umejaribu kugusia sajili za wachezaji ama kipindi cha pili substitution ya kocha Pedro, ukweli usiopingika, ukweli usiopingika, Allan Okello mmoja ni sawa na usajili wa dirisha dogo wa Simba Sports Club wote. Kama unabisha subiri ligi zinaendelea.
Sheikh Allan Okello.
Allan Okello mmoja ni usajili wa Simba dirisha dogo wote. Cha kwanza hana enka, cha pili ana quality, ana kipaji, ana uwezo bora.
Kwani waliosajiliwa wana waliosajiliwa wengine wana
Eh? Si mtu kaachwa miezi 4 huko kwa sababu ya enka au una taarifa? Mimi kama mtu wa mpira nakupa takwimu hizo. Wanaipata vizuri. Allan Okello mmoja ni usajili wa Simba dirisha dogo. Unabisha tunakutana? Subiri uone hapa.
ndio.
So anakutana. Lakini nimpongeze sana Dep, anathibitisha na kuwazima wachambuzi pia payroll. Niliwahi kusema siku moja, mchezaji anaweza akasajiliwa sio kwa sababu ya takwimu. Unaelewa vizuri? Kuna watu ambao walicheza mpira miaka ya nyuma, soka la amacha, wanadanganya watu katika vyombo vya habari. Huyu mchezaji amekuja ana takwimu gani? Sikilizeni, kuna usajili wa general kwamba huyu mchezaji ana umuhimu gani awapo kiwanjani. Mfano mzuri, Simba imeachana na makocha wengi sana. Katika makocha wote ambao wamekuja ndani ya Simba, uliwahi kuona kocha anasema Kibu simtaki? Ila alikuwa anamchukua kwa sababu ya general performance yake aliyokuwa nayo. Depo amekuja amesema sawa na goli moja kwenye mechi 10. Unaona hiki kitu sasa? Na namuona huyu Allan Okello, huyu nani Depo, eh? Huyu Depo asipoangalia atakuwa top scorer, wasipokuwa makini.
Eh?
Ndio walisi utafanyeje? Ana sifa zote za ushambuliaji, anajua kunusa hatari, analijua goli, unafanyaje?
Mpaka sasa mechi 2 goli 3.
Yaani magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza. Uongo kweli? Kwa kama akiendelea na moto huu Depo, huyu Depo huyu soa 60 Depo, kama akiendelea namna hii, sitaki lawama. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora, na hii ni faida ya kuwa na kocha ambaye anamjua mchezaji ambaye amemfundisha huko alikotoka. Unaelewa ninachosema? Lakini amekuja hana changamoto ya injury. Unaona fitness yake iko vizuri. Ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni active, ametoka kwenye timu anakuja kucheza, anathibitisha ubora wake Depo. Amini ninachowaambia, Depo atakuja kuhangaika na watu hapa mjini, ni swala la muda.
Kwa namna ambavyo umeangalia sajili za Simba, tukianzia kwenye mchezo ambao umepita dhidi ya Esperance, umemuona Libasse Gueye, unamzungumziaje kwa uchache?
Yeah. Of course mimi kwangu Libasse ambaye anaimbwa sana Libasse, mimi nadhani nimpe muda, lakini kwangu bado ni mchezaji wa kawaida sana. Chuma cha Mjerumani, unabisha, si mechi zitaendelea.
Mama yangu, kwa nini?
Uhalisia, mimi Depo na Abraham Morris naondoka na Morris. Na kuelekeza ule kweli, si unamzungumzia ambaye kaonekana na pindi, wala hakuna shida. Unaona vizuri? Mimi kwangu Deps, huyo nani huyo? Mnasema nani?
Basi
Libasse Gueye, Sigei, bado ni wa kawaida, pengine athibitishe ubora wake. Kwa nini alisema hilo? Anacheza sana nje ya box. Anacheza sana nje ya box. Sifa ya kiungo mshambuliaji ni kulitafuta box. Unamwona Allan Okello, Starboy original. Unalipata vizuri? Lakini pia unamwona mtu kama Deps ananusa kwenye mikimbio ya 18 yard. Kama atabadilika Libasse, nitakuja kusema, lakini siwezi nikamjaji kwamba huu ni top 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 player kwenye mechi ya Esperance. Alicheza ovyo kwangu mimi sana, hakuna kitu ya kuwa na kukuruka. Yes.
Mnyama ametambulisha mtu hapa jana, na kwenye picha kwenye kumpekua nikaona hapa kakaa Pacome, kakaa yeye na kuna mchezaji mwingine, lakini yeye alikula jezi namba 10. Watu wana nambari wanasema huyu ndo alikuwa mwalimu wa Pacome.
Mimi niseme kitu kimoja katika kitu ambacho Simba kinachoendelea kuigharimu mpaka leo na bado hawakielewi ni kutumia baadhi ya watu wenye nguvu katika mitandao kueneza propaganda. Mpira ni science. Ninachokisema utakuja kunikumbuka baadaye.
Huyu anayesifiwa kwa hivi sasa Oura si huyu. Simba haijaanza kusifia wachezaji leo. Unanielewa vizuri? Hii propaganda hii itakuja kukoma mwezi Machi. Na waambieni kweli. Propaganda zinazotumika na baadhi ya waandishi wengine kutosema kweli. Hivi hata nikuuliza wewe, Yanga sasa unaisema kwenye nini? Maana kuna mmoja akaishiwa hoja akasema Yanga ni ngumu kuisema kwa sababu inapata matokeo chanya. Timu inayopata matokeo chanya manake ni bora, au unaisema kwenye engo gani? Sema wewe unaisemaje Yanga? Wamejua wamekosea kwenye issue ya kina Gombe, wameleta watu. Unasemaje saizi? Simba leo walituambia naleta ma MVP, wamekuja wakumwaga hapo. Wamepiga chini wote. Wewe umewaona mpaka dakika hii. Sasa hivi amekuja mtu ambaye hajacheza miezi minne. Ismail Sawadogo aliyechangamka, huyu ambaye amekuja Oura huyu. Wanaanza kumpromote kwamba huyu alikuwa anamweka.